Naitwa Bashiri Abdallah Selemani, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Tarime mjini. Siku hii ya leo tarehe 13 mwezi wa 10 2024, tumekuiteni waandishi wa habari kuja kuwahabarisha juu ya uandikishaji wa daftari la mkazi ambalo limeanza tarehe 11 mwezi wa 10 2024 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa nchi nzima. Kwetu sisi kwenye jimbo la Tarime mjini, mpaka sasa sisi kama chama kuna mambo kadhaa ambayo tumeyaona ya ukiukwaji wa dhana nzima ya uandikishaji wa wapiga kura. Na mambo haya ni kero, na mambo haya yanaleta kutokuwa na imani na TAMISEMI ambao wanasimamia zoezi hili. Nikianza na jambo la kwanza, nianze na jambo la uapishwaji wa mawakala wote ambao kwa kanuni walihakikisha kama halmashauri, kama msimamizi wa uchaguzi jimbo anatupatia muda wa kwenda kuapishwa. Watu wa kwanza waliokwenda kuapishwa ni CCM kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, lakini chama kilichofuatia ni Chadema kwa maana sisi wenyewe. Lakini mwisho wa siku, katika barua ambazo tumeandikiwa na kwa mujibu wa kanuni ya 11 kanuni ndogo ya 3 ilituambia chama cha siasa kitateua wakala wake kwa kila kituo cha uandikishaji wa wapiga kura wakati wa uandikishaji wa wapiga kura. Maana yake kila kituo kilipaswa kuwa na wakala mmoja. Msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini aliwaapisha mawakala wawili wawili kila kituo kutoka CCM. Sisi tulivyotaka kuapishwa, msimamizi wa uchaguzi alikataa na hakutupatia ushirikiano. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni hii, msimamizi wa uchaguzi amekiuka kanuni na ameibeba CCM dhahiri wazi wazi. Ndio maana mara zote tuliwaambia tuna wasiwasi nao. Lakini jambo la pili ambalo ni kero na ambalo jambo hili limeonekana ni tatizo, kuna watendaji wa mitaa yote 81 ambao kwa mujibu wa maelezo ya msimamizi wa uchaguzi, watendaji hawa walipewa kazi ya kwenda kuhamasisha. Lakini mwisho wa siku watendaji hawa walienda kukaa kwenye vituo vya kujiandikishia. Mwisho watu hawa wakakiuka kanuni ya 10 kanuni ndogo ya 3 ambayo inasema watendaji wa mitaa na kata hawatateuliwa wala hawataruhusiwa kuandikisha au kuandaa orodha ya wapiga kura. Wasiwasi yetu ni kwamba watendaji hawa walikuwa na maelekezo na watendaji hawa moja kwa moja walikuwa wanafanya kazi ya CCM. Lakini tuliposhtukia jambo hili na watendaji hawa Wakaenda kuhamasisha, mwisho wa siku walienda kuwaombea kura CCM. Ndiyo maana tunaendelea kushauri na tunaendelea kusisitiza TAMISEMI kuendelea kusimamia zoezi hili ni kuharibu maana nzima ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo jambo hili tunaendelea kumwambia msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini asiendelee kukiuka sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, kwa sababu miongozo ipo. Kufanya hivyo, ndio maana tunasema kufanya hivyo TAMISEMI wanataka kuwa mbeleko ya CCM. Na hili sio la ajabu, kwa sababu Mchengerwa waziri husika anatokana na CCM, ni mbunge ambaye alidhaminiwa na chama cha CCM. Kwa hiyo haiwezekani akawa mtetezi wa vyama vingine. Tunawataka watu hawa wasiendelee na mchezo wao huu, kwa sababu tumeisha washtukia. Lakini jambo la tatu linaloendelea kwa sasa, kwa sababu zoezi la uandikishaji la wapiga kura ni zoezi la wazi. Kwa hiyo mawakala na waandikishaji wana haki ya kuhakikisha sheria zote zinafuatwa kwenye eneo hilo, kwa sababu kanuni hazizuii mawakala wetu wa vyama kupewa idadi ya walioandikishwa. Kutokupewa idadi, kutokupewa namba ya mwisho baada ya uandikishaji, ni dhahiri waandikishaji na msimamizi wa uchaguzi jimbo wana mbinu ya kuhujumu zoezi hili. Jambo hili tumeendelea kuwaambia, kama zoezi hili liko wazi, tunawataka ili tuhakiki na sisi jambo hilo, tupewe idadi ya walioandikishwa kwa siku. Tumefanya hivi, tumewaambia, tumempigia msimamizi wa uchaguzi, lakini mwisho wa siku hakutoa ushirikiano. Lakini cha ajabu, zoezi hili la kutoa idadi ya wapiga kura ni haramu kwa Tarime mjini peke yake, lakini nchi nzima na maeneo mbalimbali ambayo tumewasiliana na wenzetu wanapewa idadi ya wapiga kura. Lakini mwisho wa siku hii inaonyesha ni wasiwasi, kwa sababu wanataka kwenda kuhujumu daftari hili. Tunawataka wasifanye hivyo. Lakini mwisho wa siku tumetoka na maazimio ambayo maazimio haya tutahakikisha mawakala wetu wanayazingatia na wananchi wa maeneo hayo wanayazingatia. Nitayazungumza maazimio yetu haya mbele hapa na maagizo kwa mawakala wetu. Lakini kumekuwepo na mchezo kwenye vituo mbalimbali, hasa viongozi wa CCM wanakwenda kwenye vituo wanadai kuwa kuna wapiga kura ambao hawapo katika maeneo, aidha wamesafiri, aidha wanaumwa, kwa hiyo wanaomba kuwaandikisha bila wao kuwa vituoni, bila wao kuonekana. Jambo hili limetokea kwenye kituo cha Rebu shuleni, na jambo hili tumeliripoti kwa msimamizi wa uchaguzi jimbo, lakini hajachukua hatua yoyote. Maana yake anajua hujuma hizi baada ya wao kuendelea kuwa na vikao. Lakini kumekuwepo na vikao mbalimbali. Siku ya jana kumekuwepo na vikao vya maelekezo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kata, lakini kumekuwepo na vikao usiku wa manane katika jimbo letu la Tarime mjini, namna ya kuhujumu zoezi la uandikishaji. Tunataka kuwaonya na kuwaambia mchezo huu unapoendelea, hata sisi hatutakubali. Lazima tutaamua na sisi kutumia katiba kuwawajibisha hao ambao wanataka kuhujumu daftari hili. Tutawapa haki yao ya kikatiba, na hii haki ya kikatiba tutakayoitoa, na wao najua watatumia sheria. Kwa hiyo haki ya kikatiba itakapokuja, tusije tukalaumiana. Baada ya kuzungumza haya ambayo ni madhila na matatizo ambayo yametokana na msimamizi wa uchaguzi kutokuwa na au kufuata haki, tumewaagiza mawakala wetu wote jimbo zima, tumewaagiza mawakala wetu wote mitaa 81 wafanye mambo yafuatayo. Moja, wahakikishe watakapoingia kwenye kituo cha kujiandikishia lazima wahakiki namba ambayo jana wametoka nayo. Hilo ni jambo la kwanza, tumewaambia wafanye hivyo. Jambo la pili, tumewaambia wahakikishe kila anayekwenda kuandikishwa wanafahamu anakotoka, wanafahamu mazingira yake, na hili bahati nzuri tayari wametupatia taarifa, wanalifanya vizuri. Jambo la mwisho na la tatu, tumewaambia wasitoke kwenye vituo vya kujiandikishia bila kupewa idadi ya watu walioandikishwa ama idadi ya wapiga kura walioandikishwa. Wahakikishe wanatoka nayo, kwa sababu ni haki ya msingi, kwa sababu daftari hilo ni la wazi. Daftari hilo sio la siri. Daftari hilo sio la CCM. Daftari hilo sio la msimamizi wa uchaguzi. Ndio maana baada ya kuandikisha hizi siku 10, daftari hilo litabandikwa, kila mmoja aende kujihakikishia. Kwa hiyo kabla ya hayo yote, ndio maana kanuni zinaeleza lazima mawakala wahakiki ni nini kinaendelea ndani ya vituo hivyo, ili sheria isije kavunjwa kwa watu wote walioko humo ndani. Na tumewaagiza mawakala, watendaji wa mitaa ambao watakao kuja katika maeneo hayo wawape haki yao ya kikatiba na wafate kanuni, ili kuwaambia hamtakiwi kuwa maeneo haya, nendeni mkahamasishe. Na kule wataka kwenda kuhamasisha watendaji hawa, tumeagiza viongozi wetu kuhakikisha watu hawa wanawafuatilia kujua mienendo yao na wanafanya nini, na sisi tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha watu hawa hawavunji sheria, na huko wakikosea tutawapa vile vile haki yao ya kikatiba na tutafata kanuni na hatutawavumilia. Licha ya hayo, kuna mengi ambayo msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini na wasimamizi wasaidizi wamepanga kuhujumu mpaka siku ya kupiga kura. Taarifa zao zote tunazo, na taarifa hizi tunaendelea kuzichunguza na kuzifanyia kazi, kama ambavyo tunaendelea kupata taarifa mbalimbali kwenye jimbo hili. Tunajua tuna vituo 81. Ukiongeza kituo chochote tutakijua na tutakifuatilia ili kuhakikisha hujuma hizi hazipo. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote, Watanzania wa jimbo la Tarime mjini, Watanzania wa mahala popote pale, hujuma hizi zinazoendelea kama zile ambazo zilionyeshwa Kinondoni, hujuma hizi ni nchi nzima, na jambo hili tunaendelea kulifuatilia kwa karibu, na tumeagiza viongozi wetu wa kata wahakikishe wanafuatilia mambo haya kwa karibu sana. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kunisikiliza, na niwaombe ujumbe huu ufike kwa wananchi wote nchi nzima na ufike kwa viongozi wote ambao watahusika. Lakini la mwisho, kuna barua hapa ambayo tumemwandikia msimamizi Wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini, na tumempa sababu zetu tatu ambazo makosa ambayo yamefanyika kwenye uandikishaji. Tunasubiri barua yetu aijibu, lakini msimamizi huyu wa uchaguzi amekuwa na tabia ya kutokujibu barua zetu. Tulimwandikia barua tarehe 25 mwezi wa 9 2024 yenye kumbukumbu namba CDM Tarime stroke mjini stroke 01 stroke 2024. Barua hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka sasa hajaijibu. Lakini tukamwandikia barua nyingine yenye kumbukumbu namba CDM stroke Tarime stroke MJ stroke 02 stroke 2024 ya tarehe 30 mwezi wa 9 2024, nayo hakuijibu. Kiburi hiki tunataka tukione anakitoa wapi. Lakini sisi watu wa Tarime mjini hatutokubali na tutaendelea kupambana naye kikanuni na katiba kuhakikisha anafuata utaratibu uliowekwa. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana na niwashukuru wote ambao mmekuja kuhakikisha taarifa hii mnaifikisha kwa wahusika, kwa maana wananchi wote na viongozi wote wa chama, ili waone jambo hili nao wafuatilie katika TAMISEMI na mahala pengine. Asanteni sana.